Mama njoo. Kuna watoto wako wawili wenye changamoto, hawapatagi maendeleo.
Ndio. Nina watoto wanne, naomba nifafanulie ni wa kwanza, ni wa pili, ama ni wa tatu ama wa nne.
Wa pili.
Wa pili. Wa kiume huyo. Ndio. Kweli hapati maendeleo, yeye anakaa tu, analala mpaka saa 7.
Wana changamoto kubwa.
Wenzake wanaamka wanachangamka, yeye analala tu. Akija yupo kabisa.
Yupo tu, yani haelewiki kwamba anatafuta maisha.
Kweli kweli, hana hata wasiwasi, na ni mtu ana mke na watoto. Kweli kabisa. Akipata shilingi 10 anakaa kula zile miti miti pale, basi ameridhika.
Basi nimeona na ni kama na
Ndio hiyo kazi yake baba.
Nikasema
Hata nyumba inaanguka, haoni, yani haoni.
Hangaiki.
Ameridhika na sijui ameridhika kitu gani na hana kitu. Mungu amfungue baba. Amfungue mwanangu.
Takuombea watafunguliwa sasa hivi.
Wafunguliwe baba.
Kwa sababu uzao wako una changamoto.
Ndio baba.
Unahitaji kukombolewa.
Wakombolewe katika damu ya
Ili maisha yaweze kukaa sawa.
Amina.
Yesu atakuponya na atafungua familia yako, atakufungua we mwenyewe, maisha yenu yaende sawa.
Asante baba.
Kiwanja kinachokaribia mlima kilikuwa kimepandwa miti, kilikuwa ni cha nani?
Ilikuwa ni ya mali ya familia.
Ehe.
Alafu mzee wangu alipofariki tukagawa, tukagaiwa.
Mkaigawa.
Nikapewa upande uwe wangu, kwingine ikawa kwa mwingine, lakini kabla sijapewa ikawa kuna mgogoro pale.
Ndio bana kuuliza juu ya eneo hilo.
Ndio.
Kwa sababu matatizo mengi mnayopitia, vita mnavyopambana navyo, hapo kuna vita vikubwa kuanzia katika eneo lile.
Maanake kuna mtoto wa mke mwenzangu alisema hii sehemu nisipate mimi.
Walitaka kunyang'anya.
Walikataa kabisa. Lakini nikafuata wazee, wazee wakaniambia una haki ya kupata kwa sababu ni mali ya mume wako, ulimia watoto. Yeye akasema hapana, pote ni kwake, mpaka akanipeleka kwa, akanistaki. Nilipomshtaki nikaenda huko nikamshinda, akaambia yeye ni mtoto na sehemu yake na wewe upate sehemu yako.
Waliwashinda lakini hawakuwahi kuachilia.
Oh, Mungu atanitetea. Naomba Mungu
Mungu yuko anakutetea, ndio maana tuko hapa.
Amina.
Kwamba yale yote yasiyoenda sawa yaende nini? Yaende sawa.
Amina. Amina.
Na kuombea unaenda kupona sasa hivi.
Amen.
Nyonga yako itakuwa sawa.
Amina.
Utapata afya njema. Amina.
Amina.
Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Be healed. The mighty name of Jesus Christ. Pona kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Funguliwa kwa damu ya Yesu. Na wekwe huru kwa damu ya Yesu. Pata uzima kwa damu ya Yesu. Kwa damu yako. Amen. Amka mama.